Naam, karibu sasa tuangalie nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti leo tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2023. Tuanze na Mwananchi, naandika kuna tatizo mahakama, na Rais Samia Suluhu Hassan ainanga akisema kuna mambo ya ovyo hasa katika ngazi za chini, amtaka jaji mkuu azitupie jicho, wasomi wa sheria wakimkumbusha hata mahakama za juu zina tatizo, aweka bayana sababu za kuteua zaidi majaji wanawake. Na utapata kwa kina alichozungumza Rais Samia Suluhu Hassan wakati akiwaapisha majaji wanawake. Lakini polisi na trafiki lawamani tuhuma za rushwa na kunyanyasa raia. Tuhuma za rushwa kwa polisi na trafiki hasa hasa zimekuwa nyingi. Hivi tunaweza tukasema rushwa na trafiki ni pipa na mfuniko.
Zinaongezeka. Sijasema, ukitoka tu nje.
Kwa hizi tuhuma.
Ukifika tu Mwananchi.
Kwa hizi sasa, kwa hizi tuhuma, kwa sababu hizi Ni sisi ndio.
Ni sisi, nani anawapa rushwa? Sasa kwa nini tuwalaumu wao? Tunajua tuna kosa la 30,000.
Ndio.
Lakini mna 5,000. Ah, kanywe maji.
Kwa hiyo pale anayetoa na anayepokea wote
wana makosa, lakini kama sisi tukiacha kuwapa basi wao hawatakuwa tena kwenye hili shida.
Lakini kwa nini eneo hili yani imekuwa sasa imeshazoeleka na ishakuwa
ndio ina faini nyingi, ndio ina faini nyingi. Wewe utampaje rushwa mtu wa wapi tuseme?
Lakini ni kwa nini Kwa nini trafiki akikukamata hakosi kosa?
utampaje rushwa daktari? Vyombo vya moto ndo tujue vyote vina makosa.
Maana yani hakikukamata tu sijui kama atakosa kosa.
Fuata sheria. Fuata sheria, fanya service gari yako na usiombe Jumapili kukutana na wale ambao wanatengeneza wanajua kabisa gari.
Wewe mwenyewe unaendesha unaelewa najua kuna mambo hayazungumzi lakini unaelewa ninachokisema. Sawa, kama
tumeamua Sisi ndio wenye makosa.
kufunika.
Kwa nini tunatoa?
Sasa unakuta anakushika pale we huna hela, unawahi ofisini
unawahi ofisini, ndio kisingizio.
Lakini haimaanishi kwamba ndio hakuna kigezo chochote cha kutoa wala kupokea.
Hakijustify. Hata wengine wanasema maslahi labda ni madogo.
Hakuna sawa, lakini bado hiyo ni kishawishi, lakini bado haijustify kwamba lazima uchukue.
Mwananchi anasema nini tena?
8,000 wajitosa kuwania nafasi 42 za ajira bungeni ambazo zimetangazwa.
Zile.
Nafasi ni 42 lakini wajitokeza ni 8,000. Umeona hiyo ratio? Bado tunakabiliana na changamoto ya ajira.
Kama ipo ipo tu.
Sasa bado tunaendelea kuugulia maumivu ya kifo cha Bernard Camillus Membe, waziri wa zamani wa mambo ya nje. Kuna simulizi kuhusu mti wa maajabu wa Membe. Kule nyumbani kwake kule.
Kuna mti wa maajabu.
Mti wa maajabu. Wengine wanaubatiza wanaita mti wa maamuzi magumu.
Asante.
Sasa hii simulizi nimeisoma, simulizi tamu kweli kweli.
Alikuwa akikaa pale anafanya maamuzi magumu au nini?
Sasa utajua ukisoma hii simulizi.
Nikipata Mwananchi.
Kwenye Mwananchi. Tusiharibu biashara.
Asante.
Haya, Samia aigusa tena UVCCM amng'oa kiongozi. Na mzee, unajua kiongozi Laban Kenan Kiongosi alikuwa ni katibu, sema ni katibu bado ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. Amewahi kushika pia nafasi nyingine huko nyuma za uongozi kama mkuu wa wilaya ya Arusha na wilaya nyingine. Sasa amepewa majukumu ya kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo pamoja na mabadiliko mengine ambayo yamefanyika katika uongozi ambao taarifa hiyo pia tumeiona na tutaendelea kukujuza zaidi hapo baadaye. Na tukiachana na Mwananchi tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Gazeti jingine ni Nipashe Mwanga wa Jamii. Wao bwana, habari ambayo ina wino mweusi kabisa hapa ni juu ya Rais Samia akerwa na rushwa. Mahakama aibua madudu katika hukumu. Tumeiangalia sana
hii imekuwa pia kubwa kwenye Mwananchi.
Lakini marekebisho ya sheria yalivyoleta mageuzi katika sekta ya madini. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 3. Lakini wakili azua purukushan kortin akizuia wateja wake kukamatwa kumekucha. Huyo wakili msomi kweli huyu?
Wakili msomi basi, mteja wangu mkamati bwana. Hivi bana mimi napenda sana bondi kati ya mteja na wakili.
Sasa inakuwaje?
Ndio hivyo. Purukushani imetokea sasa. Lakini sasa sheria inasemaje? Na mheshimiwa jaji au mheshimiwa hakimu yeye anasemaje?
Tunaambiwa ni wakili wa kujitegemea anaitwa Baraka Mkama. Katika viwanja vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu alizua purukushani baada ya wakili huyo kuzuia askari asimkamate mteja wangu. Yaani mimi umkamati. Hatumii sheria tena yani. Au mkamati.
Purukushani wakili?
unakuwa umempa nini Unakuwa umempa nini wakili?
Kuvute pale. Hatuwezi jua wakili na mteja wamezungumza nini na wamepeana nini. Haya, tuna taarifa nyingine pia hapo juu.
Afariki dunia kwa Toka gorofani.
Na hii imekuwa kubwa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii.
Na jana ilikuwepo pale maeneo la makumbusho. Utapata katika ukurasa wa 3.
MC yule.
Na MC wanasema ni alikuwa ni MC wa watu, kipenzi cha watu na familia vizuri, kwa hiyo
Je, MC ni mshereheshaji, mtu ambaye yani unajua ukiwa mshereheshaji lazima kwanza wewe ili uweze kuwapa wengine furaha.
una furaha Ndio. Kwa hiyo bado kuna ombwe hapa juu ya hiki kifo chake.
Kumbe kuna watu wakawa wanafurahi lakini kuna Ndani kuna shida.
watu bado wanajiuliza. ndani kuna shida. Sasa wengine wanasema labda hajajirusha.
Kwa sababu yule Taarifa zinazoelezwa hapo na shuhuda Kajirusha.
ameteleza. kajirusha.
Na mlinzi wa eneo hilo anasema hivyo.
Ghorofa ya 15.
Haya, tuachie uchunguzi ufanyike. Tuangalie sasa Habari Leo ambayo inaandika Samia ashtukia rushwa mahakamani, hasa mahakama za chini, asema kuna mambo mengi ya hovyo, agiza zimulikwe, agusa kesi zinazohusu wafugaji, asifu utendaji wa majaji wanawake, wabunge waitaka PPP bandari Dar es Salaam, yani public private public private partnership PPP, yani kuwa na ushirikiano.
Uwekezaji tu binafsi.
Kabisa.
Uwekezaji binafsi.
Unajua bandari nyingine ukienda Singapore huko wapi, sekta binafsi inawekeza pale kwenye, inaendesha zile bandari na imekuwa na ufanisi mkubwa kweli kweli. Sasa hilo ndio ambalo nashauri, lakini wameishauri pia ATCL ikamilishwe ndege, imilikishwe ndege za serikali.
Na jana kwenye taarifa ya habari hapa
ATCL hawana ndege wale. Wanakodisha.
Alikuwepo Mheshimiwa Mbarawa jana.
Ameunda timu nimeona.
Amesema kama wameunda timu ambayo itashughulikia hili suala, maana ilikuwa ni majanga.
Haya, tuangalie Majira. Majira inaandika Samia aja na dawa mrundikano wa kesi. Tutapata kwa kina kuhusiana na taarifa hiyo.
Lakini watu 7 wapoteza maisha katika ajali, utafahamu katika ukurasa wa 4.
Haya, uchunguzi pacha kuchunwa ngozi na jicho wakamilika. Taarifa hiyo utapata kwa kina kuhusiana na uchunguzi huo. Lakini uwekezaji wa shika kasi sekta ya madini, walalamikia tozo ya mazishi na sherehe. Hizi tozo nyingine hizi nazo bwana. Haya, mataifa ya G7 kuiunga mkono Ukraine. Mfanya biashara ahukumiwa kurejesha milioni 312.
Haya, sawa. Pata nakala yako ya Majira hapo utafahamu zaidi.
Naam, tumalizie.
Mbona kwenye mazishi na sherehe ume nini? Najua wewe ni MC.
Ndio.
Na najua unashiriki pia na mazishi.
Kwenye sherehe hamna shida, lakini kwenye tozo za mazishi Kwa kweli.
Kwenye mazishi ndio shida ianze.
Haya, tumalizie na Uhuru.
Uhuru bwana, ukweli daima, wanasema Rais Samia akerwa wanaokiuka haki. Hii ni habari ambayo imejitokeza magazeti yote ya siku hii ya leo. Na inamuonesha hapa habari, picha inamuonesha Rais Samia akiwapisha Leila Mgonya kuwa jaji wa mahakama ya rufani Ikulu Chamwino Dodoma jana. Lakini wachumi na wanasiasa waanika faida kuimarika miundombinu, utafahamu zaidi. Lakini Dkt. Mpango aeleza umuhimu wa kuboresha ufadhili wa miradi. Nape aipa muda zaidi kamati ya kutathmini vyombo vya habari. Na utata kifo alijirusha ghorofa ya 7 Dar es Salaam. Utafahamu katika ukurasa wa 16.
Tumalizie na Zanzibar Leo, gazeti la visiwani Zanzibar. Dkt. Mwinyi ashiriki ufunguzi jukwaa la uchumi ni kule Doha, Qatar. Dkt. Samia kuongeza majaji wa mahakama ya rufani. Mama Maria Ateta, Mama Mariam ni mke wa rais wa Zanzibar. Ateta na wanadiaspora walioko kule Qatar. Uhusiano wa Tanzania na Afrika Kusini upo imara, anayejifanya popobawa awatia hofu wanakijiji.
Kumekucha.
Kuna mtu kule Zanzibar.
Tulijua ziliisha hizi. Kumekucha.
Watu hawalali. Watu wanaogopa popobawa. Mimi mwenyewe nisingelala.
Utawahi morning trumpet ndio vizuri.
Mabadiliko ya hali ya hewa yamesababisha vifo milioni 2, ni taarifa ya Umoja wa Mataifa, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivyo na Zanzibar Leo.
Azam TV, burudani kwa wote.